Bisha katika kipindi hiki cha kukumbukwa na Mungu. Majina yangu naitwa Askofu Ratory wa Ratory wa kanisa la The Chosen Christian Church International, tukiwa hapa mji wa Nakuru. Ukiwa Nakuru njia Eldoret Road, kuna pale panaitwa Soilo, kuna pipeline hapo, ama ukiwa kwa highway kwa River Petrol Station opposite, angalia kutaona gorofa, hilo ndilo kanisa letu. Tunakukaribisha katika ibada hii na Mungu apate kukubariki sana. Leo hii ibada hii ya Kiswahili tunaenda kusoma Zaburi sura ya 189, 39 kuanzia mstari wa kwanza. Psalm 139 verse 1. O Lord, you have searched me and known me. You know my sitting down, my raising up. You understand my thoughts afar off, for you comprehend my path and my lying down. Mstari wa tano. You have edged me behind and before, and laid your hand upon me. Such knowledge is too wonderful for me. It is high, I cannot attain it. Where can I go from you, Spirit? Or where can I flee from your presence? If I ascend into heaven, you are there. If I make my bed in hell, behold, are there. If I take the wings of the morning and dwell in the uttermost parts of the sea, even there your hand shall lead me, and your right hand shall hold me. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya kila anayesikia sauti hii. Ninaomba Mungu utubariki, usikie na kujibu maombi yetu, utufikishe pali katika maisha yetu ya kiroho. Naalika uwepo wako uwe pamoja nasi katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Nipate amen ya kuokoka. Amen. Naomba tukae wale ambaye mko hapa. Leo hii mada ya ibada hii leo ninaenda kufundisha ujumbe unaosema maisha baada ya corona. Amen. Ambia jirani yako kuna maisha baada ya corona. Amen. Life after corona. Kuna watu wengine bado mnafikiria corona itakaa forever. Na sitaki kuongea kuhusu corona tu, life after sickness, life after retirement, life after divorce, life after the collapse of your business, maisha baada ya kudhulumiwa, maisha baada ya corona, maisha baada ya kila kitu ambacho likiona ni kibaya. Yamkini dunia hii ina mambo mengi sana, na mambo mengi inakuja, mengine ya kutuvunja moyo, mengine ya kututia moyo, mengine ya kututeremusha, mengine ya kutuinua.
Na unapopitia maisha ni vizuri kujua uliingiaje, umekaa ndani muda gani na utatokaje. Kwa sababu kuingia katika maisha ama shida ama matatizo, unaweza jiingiza wewe au uingizwe au uteleze ukaingia ndani. Ninashukuru Mungu kwa sababu kila kitu kinachotendeka chini ya jua Mungu anakifahamu. Hakuna kitu ambacho kinachotendeka kwetu ambacho Mungu hajui. Mungu alijua ya kwamba 2020 kutakuwepo na ugonjwa unaitwa corona. Na hii corona ikiwepo, kuna mtu ambaye atakuwepo, kuna wengine watakufa na wengine wataamuka na wengine wataendelea na maisha. Kwa hivyo there is a life after everything that you are doing. Mungu hajawahi panga ya kwamba tukwame, na akiona tumekwama na tukwamua. Ni kanisa tu ambalo halijui kile ambacho mnastahili mufanye. Unastahili ujue jinsi ya kutoka katika kila hali ya maisha. Watu wanajiua kwa sababu hawana njia ya kutoka. God knew that a time like today you shall be here. Alijua kabisa mwaka jana ya kwamba utakuwa katika nchi ya Kenya na maisha itakuwa magumu kama vile umechukua. Lakini ningependa ukapate kujua kwamba there is life after each and everything that you are doing. There is life after that sickness. There is life after divorce. There is life after demotion. Kuna maisha baada ya kufutwa kazi. Huwezi kufa kwa sababu kazi imekufa, imeisha. Na huwezi kufa kwa sababu bwana yako amekufa ama mke wako amekufa. Maisha lazima iendelee. Life is a choice. You can choose to live right ama uamue uishi mabaya. Hawezi laumu mtu yoyote kwa kitu ambacho maisha unayopitia. Huwezi. Kwa kutokujua na kufahamu imefanya tumelaumu. Some of us, we have blamed our parents, we have blamed our teachers, we have blamed. No, sio shule. Kwa sababu wewe ukianguka kwa shule, kuna watoto wengine wamepita in the same school. Mungu ametupa wazazi, kuna vitu ambavyo tutapata kwa wazazi, vingine hatutapata kwa wazazi. Vingine utajitafutia wewe mwenyewe. Na ndio maana Mungu anaambia wana wa Israeli ya kwamba nitawapa vitu niliowapia baba zenu, baba za baba zenu. Meaning ya kwamba kuna vitu ambavyo walikuwa wanaambiwa watapewa na wakupewa. Kwa hivyo wewe kama utakaa vizuri utavipata. Kwa hivyo ni muhimu sana ukiwa umeokoka kufahamu ya kwamba wokovu ni nini. Why are you living? Last week, kwa wale ambaye hamkuwa hapa, nilikuwa nafundisha kuhusu walking in divine purpose, kutembea katika makusudi ya Mungu. Na tukasoma Proverbs chapter 29 verse 18. Na nikasema ya kwamba the journey to success begins with the discovery of God's purpose in your life. The journey to success begins with the discovery of God's purpose, God's plan in your life. Pia nikasema you must first know what you were created for. Wewe huwezi amuka tu na kuanza kutembea katika divine purpose. Na leo hii nataka tutembee katika kuelewa maisha, life.
New Life Translation Bible inasema hivi: O Lord, you have examined my heart and know everything about me. O Lord, you have examined, you sit down. You have examined my life day and night. Umechunguza maisha yangu. Daudi anasema umechunguza maisha yangu. Mtu anayechunguza kitu sio mtu ambaye anafanya hicho kitu kwa siku moja. Unaweza chunguzwa kwa miaka 10, miaka 2, miaka 20, miaka 30. Kwa hivyo New Life Translation Bible inaweka vizuri sana, inasema ya kwamba O Lord, you have examined my heart and know everything about me. Umechunguza maisha yangu na ukajua kila kitu ambacho kinachonihusu. Mungu, najua ya kwamba leo hii niko kanisani. You are not here by mistake. Mungu alijua kwamba alichunguza maisha yako mzuri sana na akajua 2020 kutakuja corona dunia mzima. Naye Mungu amejua roho yako kabisa. Hata ukikaa pale nyumbani bila kuja kanisani, Mungu anakujua. He has examined your heart. Si ya kwamba hajui, anakujua vizuri sana. Alafu anasema, you know when I sit down or stand up. You know my thoughts even when I am far away. You see me when I travel and when I rest at home. You know everything I do. Kwa hivyo ni makosa mtu kukaa na kufikiria kwamba you can hide, unaweza jificha kwa Mungu. It is wrong. It's a bad perception ya kwamba mtu anaweza kukaa akisema ya kwamba Mungu anaelewa sikuenda kanisani, kwa hivyo anaelewa. No, God has examined your heart na amejua, amekufahamu kuliko hata pasta wako. Na kwa hivyo kama Mungu anatujua, hatuna haja kuwa na wasiwasi tena, kwa sababu watu wengi wamekwama katika maisha yao na tumeishi katika hali ya kulaumu na kuimba maisha mabaya. Tukiamuka tunaimba, we talk negative, we think negatively, tunaamua mambo yetu kinyume ambaye sio mapenzi ya Mungu. Mungu hajapanga uishi na maisha ambaye iko negative. Kwa hivyo tunaposema maisha, lazima ujipange, kwa sababu Mungu hakutarajia kwamba tutakaa. Ndio maana tunapewa siku Januari, Februari, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Ni Mungu anakupa kalenda ya kwamba hii mwezi ukiisha, sahau mambo yake. Ikifuata mwingine, chukua hiyo. Ikiisha, wachana naye, nenda naye, nenda na hiyo ingine. Lakini the problem na kanisa na watu ambaye wanaishi dunia hii, hatujui how to take over wakati mambo inavyoendelea vibaya. Kwa hivyo, what is life? Maisha ni nini? Kwa sababu tunaongea kuhusu life after corona, but what is life? What is life? Mtu akikuuliza what is life? All right, number one, life is about contribution, not collection. Maisha inahusu sana contribution, what you contribute, sio kupewa, not collection. Life is about contribution, not collection. What have you contributed in that family? What have you contributed to a success? Have you contributed to a failure or you have contributed to a success? Life is about contribution, not collection.
Kwa hivyo watu wengi ambaye wanaishi dunia hii wakingojea kupawa, wanangojea kupewa, utashindwa. You will not take off, kwa sababu lazima upate kujua kwamba 2021 mimi nitawekeza nini? Nitawekeza nini? Nataka kutoka katika roho ya umaskini. What is my input ya kwamba nitafanya ili nitoke? Sio ya kwamba watu watakuja kukutoa. Elewa vizuri sana. Kwa hivyo tunaposema life after corona, lazima ujue ya kwamba life is about contribution. What you contribute. Imani yako umeizalishia nini? Ama unangojea watu watembee na watembee waseme vitu waanze? Hapana. Kwa hivyo maisha ni kile ambacho unachokitoa, unatoa, unaweza jitoa. You contribute your success. Unaenda kanisani, unaombewa, pastor anasema utabarikiwa mwaka huu in the name of Jesus. He has contributed that percent in your life. Kwa hivyo if you want a success, if you want to succeed or receive that divine utterance, there is something, kuna sehemu yako ambaye you need to contribute, ya kwamba utaenda ukae nyumbani, upate nafasi, uende uombe, uulize Mungu, what is it that you are teaching me, oh God? Today the man of God, mtu wa Mungu tu alisema nitafaulu, mimi nitafanya nini? Then wewe unachukua nafasi ya kwenda kuomba. You contribute to that prophecy. Life is about contribution, not collection. Amen. Wewe unaishi maisha uliyechagua. Tuache kulaumu. Tunaweza faulu, tunaweza endelea. Tunaweza ambia shetani hautatuweza. Kwa sababu life is about contribution. Usiolewe kwa boma ya watu na wewe unaenda huko kama mzigo. Wataka kulishwa, wataka kuvishwa, wataka kila kitu. Alafu unasema ya kwamba mimi sikuoa, ni mimi ndio niliolewa. Life is about contribution, not collection. You can acquire integrity by what you have contributed. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Am I communicating? Leo hii nikikutoa hapa, nikikufungulia kanisa Ronda, usingojee mimi nije nikuhubirie, nikupe pesa, nikufungulie kanisa, nikufungulie nyumba, nikupe. Lazima uwe na kitu unachokifanya wewe. Say I hear. Number 2. Naamini unaandika. Amen. Life is about responsibility and not dependency. You must be responsible. Be responsible for your future. Be responsible for your spiritual life. Yusufu akashikwa kwa nyumba ya mama wa Herode mfalme, na akasema lazima alale naye, lakini akasema siwezi. Alikuwa responsible. Usizoee kuwa unategemea watu sana, uwe mtu ambaye uko responsible, sababu maisha inahusu mtu kuwa responsible. Responsibility is the price for greatness in life. Unless you become responsible, huwezi kusonga mbele. Ukiwa umenunuliwa kiatu kama katika nyumba ile na wewe ni mtoto, Mzazi amechukua pesa ameenda kukununulia kiatu ya shule. Usingojee mzazi kwenda kupiga brush. Usingojee mzazi kwenda, yeye amenunua kiwi, amenunua brush na amekununulia kiatu. You need to be responsible. Ya kwamba for me to maintain this shoe, lazima ni brush, lazima niiweke vizuri. Kwa hivyo life is about responsibility. Responsibility is the price for greatness in life. Life is about relevance, not significance. Life is about relevance. Are you relevant? Usifanye vitu ambavyo unataka kwenda Murang'a na umeshika njia ya kwenda Kisumu. Unaomba Mungu akufanikishe na huku unakiri kushindwa. Be relevant. Am I communicating? Bwana Yesu asifiwe sana. Inua mikono yako sema, ewe Mungu nisaidie kuelewa maisha. Amen. Wewe hatuwezi kuona Mungu ametulinda mwaka mzima wakati ambapo corona ilikuwa imehike. Mungu amekulinda, amekuepusha. Na sasa hivi ina reduce. Huwezi kuanza tena kukiri mambo ambayo ilikuwa inafanyika wakati ambapo kulikuwa kubaya. Unastahili uwe relevant. Amen. Hallelujah. Kama WHO ama serikali ya Kenya inasema inaenda chini, lazima uizushe, uiambie hautapanda katika jina la Yesu, hautakuja kwangu katika jina la Yesu. Be relevant. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Biblia inasema kuna wakati, kila kitu kina wakati wake. Life is about service. Huduma. Unafanya nini? Ndio kila kitu kiko. Mungu, Biblia inasema ya kwamba, Oh Lord, you have examined my heart and know everything about me. You know when I sit down or stand up. You know my thoughts even when I am far off. You see me when I travel and when I rest at home. You see me, oh God. Kwa hivyo Mungu ametuona na Mungu ameamua ya kwamba lazima ushinde katika jina la Yesu Kristo. Amen. You must live. Lazima uishi katika maisha ya kuoffer service. Huwezi kuwa unampenda Mungu ukikaa nyumbani kwako. Mungu, God demands your service. Na hiyo ibada unaweza fanya ukiwa kwa nyumba ya Mungu. Life is about sacrifice, not surplus. Kuna watu ambaye hawataki kujitoa. Waswahili wanasema ukiona vyaelea ujue vimefanya nini? Vimeundwa. Mwambie jirani yako, ukiona mwenzako ameendelea, kuna kile kitu anajua ambacho wewe hujui. Amen. Ukiona mtu anaendelea kukuliko, kuna kitu anajua ambacho wewe hufanyi nini? Hujui. Life is about giving, not just receiving. Mtu ambaye anatambua hii, utatoka katika roho ya corona, kwa sababu wewe utakuwa unatoa roho yako. You will spend most of your time praying. Ukae kungojea kuombewa, lakini utakaa ukitaka kuomba. Proverbs chapter 11 verse 24. Tusomee kwa Kiswahili please.
Ukisoma Psalm 139 verse 15, ninapenda the way King James Version inasema, lakini leo sikubeba King James. If somebody can get me my Bible. I love the King James. Si Biblia zingine zinatukoroga. Biblia inasema ukisoma Psalm 139 verse 15 inasema, I am do what? I am fearfully. Huh? Can you read for me? Psalm 139 verse 15. Nasemaje? The King James 14. Huh? You people, you need to have good Bibles. Huh? Psalm 139 verse 14. One read. I praise thee, for I am fearfully and wonderfully done what? Made. Huh? All right. Okay. Tusome kwa hii lugha ingine hii. New Life Translation Bible inasema, thank you for making me so wonderfully complex. Your workmanship is marvelous. How well I know it. Jesus. King James inasemaje? Biblia inasema, I will praise you for I am fearfully and wonderfully made. Marvelous are your works, and that my soul knows it very well. Mungu ametuumba na hataki sisi tukwame. Kwa hivyo mwaka huu unaweza toka katika kushindwa katika maisha yako. Proverbs 11 verse 24, 25. Kiswahili, can you read for us? Kuna atawanyae lakini hufanya nini? Huongezewa zaidi. Naye anayezuia huelekea uhitaji. Sasa wakati wowote ambaye unayotaka kutoka katika hali mbaya, unaomba Mungu akupe promotion, unaomba Mungu akuponye, unaomba Mungu akupe good life, kuna kitu lazima ujue ya kwamba life is about giving, not just receiving. Maandiko inasema ameongezewa yule ambaye anayetawanya. He that scatters his seed. Kwa hivyo kuna hali ya mtu ambaye ameokoka, unachoka na hali fulani, unasema lazima niendelee. Kuna maisha baada ya kufiwa, kuna maisha baada ya kuachwa, kuna maisha baada ya kufilisika, kuna maisha baada ya kufutwa kazi. Nifanye nini? Kwa hivyo wewe unakaa chini kama Mkristo uliokoka, kajifungie kwa nyumba yako, anza kuomba, give out what you have. Give out by praying positively, ukisema in the name of Jesus I shall succeed. In the name of Jesus I will praise you, Lord, because I'm fearfully and wonderfully made. Hallelujah. Child of God, your attitude to life will determine what life will offer you. Your attitude to life will determine what life will offer to you. Mwambie jirani yako vile nimesema.
Your attitude to life will determine what life will offer to you. Kwa mfano, kama wewe umekuja katika mji wa Nakuru na siku zote unalaumu Nakuru, unaongea kinyume cha Nakuru, wewe unasema siku moja nitarudi kwetu, Nakuru haitawahi kuwa baraka kwako. Unanielewa? Kama wewe unaolewa, unaishi na huyo mume, humwamini, haumpendi, siku zote unasemanga hata mpaka leo sijaamini, sijaolewa. My friend, kile ambacho unacho uthamini, it will determine what life will offer to you. Na ndio maana ni vyema sana kuchunga. Biblia inasema ulimi ni kiungo kidogo, lakini nini? Wewe usomange Biblia. Ulimi ni kiungo kidogo, lakini oh, okay. Nyinyi ndio hamtoangi, mnataka kutolewa na kupokea. Nyinyi ni wa kupokea na kuweka ndani. No. Hiyo sikuambii. Ulimi ni kiungo kidogo, lakini ha? Oh my, oh my, oh my. Jesus Christ. Your attitude to life will determine what life will offer you. Kama kuna wewe siku zote unalia, sasa tumetoka 2020. Hatustahili kuendelea kuimba 2020. Oh, tulishindwa, oh, biashara ilikuwa mbaya, oh, sijui tulilemewa, oh, sijui nilizika watu wangapi, sijui nini, mpaka leo umebeba 2020 mpaka 2021. Kwa hivyo hauna tumaini yoyote. As a man thinketh, so is he. Acha kuongea negative. Wacha kutamani zamani. Uwe mtu uliye na imani. I am fearfully and wonderfully made. Psalms inasema, you have examined my heart. Oh, umechunguza. Bwana amechunguza. Inua mikono yako sema, my Father, my God, examine my heart from today in the name of Jesus. Say, devil, hear this. I am fearfully and wonderfully made in Jesus' name. Pigia Yesu makofi mazuri. Your attitude. Wewe kama unakuja hii kanisa na hauna attitude yako ni mbaya, hata kama unatoa sadaka, unatoa fungu la kumi, unatoa sadaka ya madhabahu, unatoa tithe, attitude yako ni mbaya. That is what life will offer you. Ukitoa sadaka ukifikiria unanyang'anywa, that attitude, it is the same same itakupa wewe. Kama wewe ukija kanisani, wewe mara siku zote huwezi ukaja ibada ikaanza ukiwa nasema wacha nitaenda kama wamemaliza kuimba. Mimi wanamalizanga kuimba saa 3. Kwanza Betty anaimba worship muda mrefu sana. Kwa hiyo wacha niende kama amemaliza. Your attitude, that attitude, hata ukaja kwa ibada hii, it will offer you. Itakupa kile ambacho wewe, sio kitu kingine. Kwa hivyo utapata in the same church watu wengine wameinuliwa, wengine wanaporomoka, wengine wamebarikiwa, wengine wamelaaniwa, wengine wanashiba, wengine wanalala njaa. Because of the attitude. Your attitude towards life will determine what life will offer you. Hallelujah. Kama wewe siku zote unasema I am blessed, I am protected, I am lifted, God is on my side, nitaendelea, Mungu amenipenda, Mungu amenilinda, hata mfanye nini nitaendelea, hata mniroge nitaendelea.
Maisha itakupa kile ambacho wewe umethamini. Nobody can add value to what you cannot add value. Value inapewana na wewe. Don't expect people to praise you if you cannot praise yourself. Amen. Usione watu watakwambia wewe ni wa maana kama wewe mwenyewe unajidharau. No. Usione utang'aa kama hata ukipaka mafuta unasema hii mwili wangu haushikangi mafuta, utaparara tu, utaparara na utakaa kama muhogo uliochomwa, kwa sababu your attitude to life will determine what life will offer you. Amen. Ambia jirani yako kuanzia leo anza kujizungumzia mema. Sema kuanzia leo anza kujiongelesha vizuri. Sema kuanzia leo anza kukula vizuri. Wengine wenu mnajitesa tu. Mtu unapata pesa na unakaa kwa cabbage na sukuma. Hata ile siku umepata mshahara huwezi ukala kanyama. Hata watoto wakisema jamani tukule anga rice, nasema wewe usilete mchezo, pesa hakuna. Siku zote ukuange huna pesa wewe. Unajitesa tu, wewe ngojea ufe. Zitaliwa na ndugu zako wasiokuokoka, walevi wachangana moratina. Usijitese. Amen. Wacha kujitesa, kula raha. Amen. Vile unavyochukulia maisha ndivyo utakavyokuchukulia. Mmenipata ama mshaenda nyumbani? Eh? Mimi hata nawashangaanga. Mtu unafanya kazi hata huwezi nunua kiatu 1000. Wewe unaendanga pale mtushi. Na Mungu alikutoa hapo. Sisemi ni vibaya kwenda. If you have nothing, nenda kwa think twice. Na ukiingia hapo anza think twice before you enter. Usione hii maneno imeandikwa ni ya bure. Lakini kama Mungu amekubariki, kwa nini unajitesa? Kwa nini? Kwani hiyo kazi unafanyia nani? Halo? Bwana asifiwe. Pungie mkono, sema asante Yesu. Ambia jirani yako acha kujitesa. Watu wakija kwako huwezi wapa maji. Wakija kwako huwezi wapa hata chai. Wewe mwenyewe haujipendi. Unavaa koti, ukienda right koti inaenda left. Na unasema Yesu yuko ndani. Hayuko ndani, yuko kitu, yuko misambo ya kwenu ndio iko ndani. Sio Yesu. Your attitude to life will determine what life will offer you. Amen. Kama wewe unapeana mtu kitu na unaona umepoteza, utapoteza. Because life is a duplicate. Itakupa kile ambacho unachohitaji. Now, Mhubiri, Ecclesiastes chapter 7 verse 10. Jinsi ya kuanza maisha mapya. Ndiyo mambo yametendeka, utaanzaje? How can you come out of that situation? Utatokaje? Utaanzaje? Life maana inakusubiri. Hatukatai ulienda chini, lakini utatokaje? Kwa hivyo tuache kungojea watu kuja kututoa. Nataka nikuonyeshe jinsi ya kutoka katika hali hiyo ngumu, hiyo ugonjwa, huo umaskini, uko kufilisika. Amen. Yale yaliyotendeka yachana nayo, sahau na usonge mbele.
Because you are fearfully and wonderfully made. Hallelujah. The Lord has examined your heart. Anasema hata nikipanda juu ananijua, nikiteremuka ananijua, hata nikachukua kitanda changu nipeleke kuzimu nilale, Mungu anakujua. Wawezaje kutoka katika hali? Anza maisha mapya. Kanisa, anza maisha mapya. Ambia jirani yako, anza upya. Haleluya. Sahau ya kwamba ulifilisika. Sahau ya kwamba watu walikucheka. Sahau ya kwamba wewe umetoka katika familia maskini. Sahau. Anza maisha mapya. Amen. Mungu ako upande wako. Mungu amekushika mkono. Mungu atatembea pamoja na wewe. Haleluya. Tuliko wimbo tulikuwa tunaimba zamani, tembea na Yesu, tembea na Yesu we, tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu we, tembea na Yesu, tembea na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tembea na Yesu. Maisha lazima iendelee. 2022 lazima tusonge mbele. 2022 lazima utajenga nyumba yako. 2022 lazima biashara yako itarudi vile ilivyokuwa na hata ibarikiwe zaidi katika jina la Yesu. Why? Because God has examined your heart. Na anakujua. Amen. Mungu anakujua. Sema Mungu ananijua. Simama kwa miguu yako, ambia jirani yako, Mungu ananijua kuliko vile unavyoniona wewe. Maana huyo ndiye anafanya hausongi mbele kwa kukucheka na kukejeli na kukudharau na kukunyima. Ukienda kumkopa na kuambia kwamba hata mimi nimelala njaa na alishiba, mwambie Mungu ananifahamu kuliko vile unavyoniona. Amen. Hallelujah. Pigia Yesu makofi mazuri. Sema nitafaulu. Sema nitafaulu. Sema nitaendelea. Sema corona imeisha na lazima nitaendelea. Sema pesa zangu nilizopoteza 2020, 2021 zinakuja na watoto wake na wajukuu wake na vitukuu wake. Kwa jina la Yesu ninadai haki zangu. Sema sitaishi kwa ya jana. Kuanzia leo ninaamua kusonga mbele. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Haleluya. Ambia jirani, ambia watu watatu kwa lugha yako, songa mbele. Huu ni mwaka Biblia inasema, Mungu alisema ya kwamba ninakuwazia mema, songa mbele. Bwana nakuwazia mema. Ninasema nakuwazia mema, nakuwazia mema katika jina la Yesu. Ninaona milioni zako zinakuja. Ninaona mathousand zako zinakuja. Madeni yako yanalipwa katika jina la Yesu. Your attitude to life will do what? Will determine what life will offer you. Hebu simwambie jirani yako namna hiyo kwa lugha yako ama Kiswahili. Attitude ni nini kwa Kiswahili? Nia. Wazo lako. Amen. Hallelujah. Your attitude to life. How do you think about yourself? How do you value your life? Hallelujah. Unaweza kuwa hata unakaa kwa nyumba ya 10 by 10, lakini una mawazo ya bungalow. One day utakaa ndani katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Unaweza kuwa una baiskeli lakini roho yako ni ya Prado. One day you will drive that Prado. Life will always offer you. Amen. Hallelujah. Unaweza kuwa leo hauna nguo, yani hata ya kuvaa hauna, lakini ndani yako wardrobe Zimejaa manguo, zimejaa masuti, zimejaa maskati. Unaona that one, hiyo ndio utapata katika jina la Yesu. Sema nitabarikiwa. Sema mara 7. Aha. 3, 4, 5, 6, 7. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Naomba ukae. You have examined. Oh. Napenda hiyo. Ecclesiastes chapter 7. Kiswahili inasemaje?
Usiseme, kwani siku za kale kupita siku hizi.
Usiseme
Usiseme, kwani siku za kale kupita siku hizi, maana si kwa hekima uulizavyo neno hilo.
Huyo mtafsiri hapa hakutafsiri vizuri. Nani ako na King James version? King James. Ecclesiastes chapter 7 verse 10 inasemaje? Ha? Mama nisaidie Biblia yangu hapo. Inasemaje? Oh my goodness. Do not say, why were the former days better than this? For you do not inquire wisely concerning this. Okay. Utaanzaje safari? Wewe ambaye umekwamba. Number 1. Jinsi ya kuanza new life. Number 1. Always look ahead. Uwe mtu wa kuona mbele. Hebrews chapter 12 verse 2. Uwe mtu wa kuona mbele. Huwezi toka hali ulipo kama wewe unaiona hiyo hali, lazima uone mbele. Waambie shetani alutwa ko tinywa. Number 2. Ndio hiyo Ecclesiastes chapter 7 verse 10. Let the past pass. Wacha aliyopita yapite. Anza a fresh life. Sema mwaka huu ninaanza upya katika jina la Yesu. Number 3, kama unataka kuanza safari to come out of difficulties, out of that bad life, biashara iliyokufa, nyumba ambayo ina matatizo. Nimesema number 1, always look ahead. Number 2, let the past pass. Fanya hivi, sema ya kale baki nyuma. Sema 2022 back, 2020 baki nyuma. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Number 3, ukitaka kuanza maisha mazuri, ukitaka kutoka kwa shida ambayo uko, number 3, refuse sympathy. Don't entertain sympathizers. Kataa kuhurumiwa. Ukitaka kuanza maisha mazuri, kataa sympathizers. Kuna watu wengine what you call sympathy itageuka kuwa pigo kwako, kwa sababu kuna watu wakikuhurumia wanakuharibu. Nimepeana mfano asubuhi. Kuna mtu alikuja nimwombee mtoto wake kijana. Nikataka kujua jinsi vile huyo kijana wake anavyoishi.
Akaniambia at the age of 33 years huyu kijana akitembelea nguo zake zikichafuka na kuja anawekwa kwa mlango wa mama amuoshe. Akipika chakula kule hajui kuosha sahani, anachukua hiyo vifuria vyote na masahani yote anaweka kwa mlango wa mama amfanye nini? Amuoshe. Lakini mimi swali yangu, mtu akishindwa kuosha sufuria, okay, sawa. Mtu akishindwa kuosha sufuria, kupika ndiye atapika? Kwani kuosha na kupika ni gani ngumu? Eh? Naambia hiyo ni kuharibu mtoto. Kwa nini ulimfanya hivi? Ananiambia unajua, Bishop, hawa watoto wangu wamelelewa na maid, na maid wetu alikuwa mzuri sana, walikuwa anawafanyia kila kitu. Walikuwa anawafanyia kila kitu. Wewe mshenzi sana. Basi mimi hiyo siombi. Mimi siombi. Hiyo ni mbao inataka randa. Peleka kwa fundi. At the age of 30, 33, a boy bado anawekea mama yake vitu amuoshee. That is end time era. Sababu umekaa na mtoto, hatunafikiria sasa umemhurumia, hatumemsaidia ndiye asome vizuri. Anasoma lakini ujinga huko kwa akili. Eh? Ataishi wapi? Kwa nini ulee mtoto kama utakaa naye forever? Unamhurumia mtoto mpaka unamharibu. Ha? Huyo maid ni kama binti yako huyo. Huwezi kukaa na mtoto wa kike amefika 15 years, amefika 18 years, hajui kupika chai, hajui kupika uji, hajui kupika ugali. Akiambiwa apike ugali, anachukua maji, anaweka kwa sufuria, haijatokota, anaweka maji anaweka unga ndani na anachukua kimba anaweka ndani, anafikiria ugali unakaagwa. That is foolishness. Why? Kwa sababu there is a parent somewhere ambaye anamhurumia mtoto wake. Ukitaka kutoka pale ambapo upo na maisha magumu, avoid sympathizers. Be with the people who can tell you the truth. Watu wanaweza kuambia ukweli, watu wanaweza kukusaidia, watu wakija kwako akiona umelemewa anasema jipe moyo kwa jina la Yesu, tutaomba utafaulu katika jina la Yesu. Lakini ukisikia mtu akikwambia kimeumana, fungasha vya virogo uende nyumbani, wachana na huyo mtu. Maisha, life is a choice. Hakuna maisha rahisi, maisha yote ni magumu. Amen. Hallelujah. Kwa hivyo kama unataka kuanza maisha mapya, achana na watu wa kukuhurumia. Hey. Wakati Yesu alipokufa, mitume wako sasa, watu wakaanza kuwachinja. Wengine wanachukuliwa wanawekwa kwa mafuta inatokota, wanawekwa. Watu wanachomeka, lakini waliobaki wanasema riande boseke tamaa. Lazima tuhubiri habari njema. Hawakukata tamaa, waliendelea kuhubiri injili mpaka mtu anaitwa Paulo, the persecutor of the church, akaja akaokoka. There are things usipochukua hatua hautafanya, kwa sababu always utasikia negative sounds. Voices zitatoka huku na kule kwambia wewe ni nani? Who do you think you are? Who do you think you are? Who do you think you are? Kwa hivyo wakati huo ndio mtu anahitaji neema ya kutake off. Wakati ukiwa na shida uhitaji watu wa kukuhurumia, unahitaji watu wa kukusaidia. Mwambie jirani yako vile nimesema. Wakati wa shida uhitaji watu wa kufanya nini? Unataka watu wa kusaidia, sio kuhurumia.
Kuna tofauti ya kusaidiwa na kuhurumiwa. Amen. Kwa hivyo ukitaka kutoka katika, lazima tutoke pale, lazima tutoke. Mimi nimeambia jana nikawa nasema, Mungu, kama watu wana imani ya kwenda kwa mikutano ya siasa mpaka wanagusana namna hii na hata wavai mask tena wanagusana mapua hivi, corona haiwezi nipata kanisani. In the name of Jesus, haiwezi katika jina. Maana wale jamaa hawezi kuwa na imani kuliko watu walio ndani ya church. No. Lazima tuwe na watu ambaye watakwambia, I want to show you how to fish. I don't want to give you fish. Parents ambaye Mungu amewasaidia kidogo, mnatupesa kidogo, msiharibu watoto wenu. Teach them life. Na siwaambii muwatese, but teach them life. Kwa sababu kesho hautakuwa na yeye. Atakuwa peke yake. Atapigwa transfer Kisumu. Mimi naendanga supermarket. Hizi supermarket zingine ni shetani ameleta tu, sababu zimekuja kuvunja ndoa. Chairman, ukienda hizo supermarket, hii young generation hii ya wakina pastor, hii ndio unakutanga wanatembea na wake zao. I want this, put this, put this. Yaani wananunua sapa. Sufuria zao zinakomba mwiko. Hey, yawa. Hey. And you think it is life? It is not life. Unaharibika. Lazima ujue kupanda mlima. Bwana Yesu asifiwe sana. Jua kujipikia. Nenda uangalie chakula kizuri. Kukosi unaweza nunua one day, lakini nenda utengeneze kama hiyo hiyo kwako. At least bwana wako ajue pia wewe ni mpishi. Lakini sio kuendanga kununua lunch. Halo baba Kamau, Bwana asifiwe. Ukumbuke hatuna lunch. Pitia hapo Naivas uje na lunch. Ai. Hiyo ni kazi mimi siwezi fanya. Nimeanguka. Ninasema mimi ni bishop, niangalie vizuri. Siwezi fanya. Mama hawezi niambia nimnunulie lunch. Siwezi ngo. Siwezi, pamoja na upako, pamoja na kutoa mapepo. Siwezi. Atapika akishinda. Kama ni mgonjwa nitapika mwenyewe. Mliega. Ama inakuanga aje kwenu? Hebu uliza jirani yako, kwenu mnafanyanga aje? Hii ni kuharibu watu. Mnaenda kununua lunch, mnanunua supper, mnanunua breakfast, alafu na nyumba. So uhame basi, uwe watchman wa supermarket. Ndio ikifunguliwa hivi unaingia ndani. No. Avoid sympathizers. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kufaulu, avoid sympathizers. Watu wanakuja kukuhurumia tu, hakupe njia. Hao ni watu wa kuharibu watu. Unahitaji mtu wa kukuonyesha njia. Unahitaji mtu wa kukuonyesha njia. Leo hii nikikufungulia kanisa Murang'a, usingojee tukujengee nyumba, tukununulie vyombo, tukulipie rent ya nyumba ya kanisa. Tutalipa sheria yetu tunalipanga 3 months ya kwanza. Hiyo ingine jisoti. Ikikushinda funga urudishe kufuli kwa chairman. Yes. Kwa sababu utakuwaje? Ukitaka kuendelea, avoid sympathizers. Ukiona umeenda maombi na mtu anakuja anasema, hey, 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 si utakufa. Hii umeisha, umeomba sana, umeomba sana, utakufa jamani, nakuhurumia, nenda nyumbani, utakufa. Leave him alone. Yeye hajui. Kwa hivyo life lazima uwe mtu ambaye unaepukana na watu ambaye unaona wanakupotosha. Amen. Corona imekuwa na hatuwezi kuishi tukiimba corona forever. Can I hear amen from somebody? Kazi ilifilisika last year. Hii mwaka hatutakaa tukikutia moyo ati ilikufa kwa sababu ya corona. Sasa corona, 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 corona. Tutakuwa wakora kwa kuimba corona. Sisi tumekuja kukuambia sahau yaliyopita, anza afresh. Amen. Sema nitaendelea. Sema kwa jina la Yesu, siku za corona zimeisha. Amen. Sympathy is an evil, it is an evil trap that the enemy can set before you. Number 4, refuse intimidation. There are people who will intimidate you. Wakwambia hapa huwezi, hapa tuliona watu wengi, kwani wewe una nini? Kwa hivyo refuse intimidation. Ukitaka kufanya kitu kataa intimidation, watu kukushtua shtua. Umeolewa hii boma? Hey. Hii boma kuna wengi wameolewa hapa. Namba, time imeisha. Namba, tunaenda haraka sasa. Number 5, At least encourage yourself. Jitie moyo hata kama hakuna mtu akukutia moyo, jitiange moyo. Imba tu haleluya, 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 hosana. Wakati mambo ni mabaya, we jitie moyo tu, anza kuimba. Itia kawimbo. Amen. Tia kuimbo. Usitoboe sufuria za mzee, kesho utazihitaji. Usitoboe. Ati leo hakuna chakula, sufuria za nini? Hapana, at least jitie moyo. Ambia jirani yako jitie moyo. Amen. Number 6. Kwako wewe kutoka katika hali ulimo, lazima uwe mwangalifu sana kwa uwepo wa Mungu. Mungu anasema nini? Psalm 23 verse 4. Just write. Yea, though I walk through the valley of shadow of death, I will fear no evil. For thou art with me, the rod, thy staff, they comfort me. Number 7. Tunaenda haraka because of time. Have a sense of appreciation. Kuna watu bado wanaona mabaya tu, hata kama Mungu amekuokoa, huwezi kumshukuru. Hata tukisema mshukuru Mungu, nasema ya nini na kazi yangu iliisha. Hapana. Chunguza maisha yako uone kitu kidogo tu ambacho Mungu amekupa, na usimame na useme, Baba ni asante, hata kama nilipoteza kazi, lakini uzima umenipa. Nimesikia watu wanalipa oxygen pesa nyingi sana. Mungu yangu ungechukua ningelipa na nini? Uwe na sense of appreciation, uwe mtu wa kushukuru kile ambacho Mungu amekutendea. Kwa hivyo chukua nafasi, examine yourself, waambie 2020 ni kitu gani Mungu aliwahi fanya kwako, kando na kazi yako kuisha, kando na kufilisika, kando na kutengwa. Ni nini hasa Mungu alifanya? Hata kama ni uzima, mshukuru Mungu, kwa sababu ungepewa nafasi ya kulipa uzima hungelipa. Number 8, lazima uwe mtu wa imani. Faith is what you need more than anything to begin your new life. Imani. Huwezi pigana vita vya kiroho na mwili. Kwa hivyo unahitaji faith. 2021 nasema Imani ni bayana ya vitu vifanyayo nini? Vitajuayo. Kwa hivyo kila kitu unapoanza this year lazima uanze na faith. Anza na imani. Jitie moyo, anza na imani. Hebrews chapter 11 verse 3. Through faith we understand that the world were framed by the word of God. Mark chapter 9 verse 23. Jesus said to him, if you can only believe. It is only what faith cannot purchase that is unavailable. Kile imani haiwezi pata ndicho haiwezi kupatikana. Kwa hivyo lazima uwe na imani. Mwaka huu lazima uwe na imani. Wacha kutembea na vile unavyoona, kuwa na imani. Number 9, believe in God. Mwamini Mungu. When you express your faith in God, He empowers you beyond your natural ability. Do not look at yourself and say, I will not make it. No, you can make it because Mungu ndiye anayekuwezeshea. Number 10, lastly, number 10. The way out of that problem. Number 10, believe in yourself. Believe in yourself. Hapo nyumbani ningependa niombe pamoja na wewe. Nimekupa vipengele vile unavyoweza anza maisha baada ya corona, baada ya ndoa kuvunjika, baada ya kupoteza kazi. Wacha niombe pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya yule ambaye amenitazama katika runinga yake mtandao, na nena baraka ya kwamba hatashindwa bali atashinda. Neema ya Bwana Yesu iwe juu yako sasa na hata milele. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Lastly,